Wazazi wake wana pesa, kwao kuna pesa. Bariki alikuwa analala kwenye zizi la ng'ombe. Bariki alikuwa analala na wafanyakazi wa ng'ombe kwenye zizi la ng'ombe hapa kwenye nyumba. Na Bariki kwao ni pale, pana kila kitu. Selfu kubwa. Bariki lakini alikuwa halali kwao, alikuwa analala kwenye zizi la ng'ombe. Bariki alianza kuumwa. Alianza kama jipu. Bahati mbaya alipopelekwa hospitali akaambiwa kama ni najijengea kensa kwa ndani. Baadaye Bariki ile jipu likapasuliwa. Kumbe ni kensa ilikuwa iko ndani ya shingo. Tukamuuliza Bariki vipi, kwa matibabu vipi? Akasema ndugu zangu wananitenga, wanasema mimi nanuka, sifai. Nikie kila ndugu nitakaenda kwake anipi msaada wowote. Wananchi tukapita usiku saa 3 baba. Mimi nilikoroga uji nikampa Bariki, nikamwambia Bariki kunywa uji. Kidogo uji unatoka kwenye koromeo. Tulichanga shilingi, mara kwanza tulichanga 300,000. Mara pili tukachanga 50,000, nikamkabidhi mwenyekiti wa kitongoji, mimi hapa nikiwepo na wajumbe wake. Kilichotokea ni baada ya sisi kumpeleka Bariki, tumemtoa hapa akiwa hoi kwenye zizi la ng'ombe. Baada ya kuto kumuona Bariki siku 2 nje, wananchi tukasema vipi, mbona tumuone Bariki? Bariki ni mtu wa watu. Ndio maana unaona wananchi wamejaa. Bariki leo hii tumempeleka Bariki hospitali, hajapata huduma ya ndugu yoyote. Matokeo Bariki amekufa. Ndugu wenye fedha wanajitokeza, wanasema wanataka Bariki wakamzike sijui wapi. Sijui mara Njiro, mara hapa hamna msiba. Tumeambiwa hapa hamna msiba baba. Kuanzia mwanzo tumeambiwa hapa hamna msiba. Tunachotaka Bariki hazikwe hapa tunapojua ni nyumbani kwao. Wakisema sio ndugu huyo, mwenye ndugu ajitokeze. Huyo ndugu wa Bariki ajitokeze tumuone. Tunachotaka serikali ingilie kati. Huyo mtu ambaye alimtelekeza Bariki, sio wananchi tukampeleka hospitali na pesa zetu, ajitokeze. Walikuwa wapi kuanzia uhai wa Bariki?
Yaani tumejifunza kama sisi wanawake tuliofunga matumbo kwa ajili ya Bariki, tumebeba uchungu mkubwa sana na tumejifunza vikubwa juu ya Bariki. Jamani, yani sisi tunachokiomba, huyo mama hata aungane na watoto wake, sisi hatuna shida. Huyo mama hata amue kukusanya watoto wake wote ajifungie nao humo ndani, sisi hatuna shida. Tunamuomba tumstiri Bariki kwa heshima kubwa, na wala hata tuona kwake. Hata tusikie amefia humo ndani, atabaki humo humo ndani, sisi hatutakuja. Lakini tutamtenga kama kijiji. Tunamuomba, tunawaheshimu, tunawapenda. Watupe Bariki tumzike kwa heshima.
Hapa ni hivi, Bariki alikuwa anakaa hapa na mama yake ambayo ni marehemu, na baada ya mama yake kufariki, huyu mzee akawa anakaa hapa na Bariki. Muda ambao ulienda ulisonga sana, ndo akamleta huyu mama hapa kuja kumtambulisha kwamba niko hapa. Alipokaa hapa, kwa hiyo Bariki alikaa hapa muda mrefu sana. Yaani Bariki hadi alivyozidiwa tukaja kumtoa ndani, tukawa tunamchangia changia michango, hana ndugu, hana chochote. Sasa hivi mtu asiseme Bariki ana ndugu. Sisi watupe marehemu wetu tumzike wenyewe. Sababu sisi, mimi anakula kwangu pale, mimi mama ntilie. He? Tunamtunza Bariki mpaka nimefilisika. Tumepitisha mchango na mwenyekiti mara nyingi mara nyingi mara nyingi, haonekani ndugu, haonekani chochote. Sasa hivi wanataka kumhamisha tena Bariki wampeleke sijui wapi, mahali hapo hapajulikani. Sisi hata huko hatujawahi kwenda. Yaani hapa itakuwa mbaya, kwa kweli itakuwa mbaya. Yaani itakuwa mbaya. Hey, hamna mbaya nzuri, tuko tayari tufie magereza lakini tuoneshe historia. Hey. Sio tunachinja, hatuchinji kitu cha mtu. Sisi tunataka hivi, hatuchukui kitu cha mtu, hatutaki mambo ya mtu yeyote. Tunachotaka tumuhifadhi Bariki. Hapa tu tumlete hapa, tumwage hapa, aondoke aende kama alivyokuwa anakaa hapa. Wewe umeona mazingira Bariki alikuwa analala. Umeingia na umeona mwenyewe, sio ya kuhadithiwa. Sasa hivi nakuaje tena Bariki ateseke? Kwenye akiwa hai ameteseka, amekufa tena ateseke. Sisi tunachotaka tumuhifadhi Bariki. Hapana, baba yake alikuja, ile gari iliyokuwa pale ina miaka ya Bariki, ya mama yake Bariki. Sawa? Na huyu mama hapa ndo aliokuja hapa, mfanyakazi wa hapa wa kwanza. Sawa? Huyu mama hapa. Kwa hiyo anajua historia zaidi, alikuja hapa Bariki akiwa hapa na mama yake.
Mi kweli Bariki nilimlea na kakake marehemu, alikuwa kilema. Niliwalea sana. Niliwalea sana. Kakake alikuwa kilema, alikuwa haamki, hatembei. Alikufa na miaka 8 huyo kakake. Kwa hiyo nilikaa nao kule Mianzi na mamake akiwa mdogo. Nikakaa pale miaka 2.
Ndugu ya mama akaniletea vurugu, nikaondoka pale, nikawaacha pale. Lakini yule kakake alivyofariki kweli nilienda kumzika. Akazikwa pale kwenye zile nyumba za Mianzini. Kwa hiyo mamake alikuwa anakaa pale, alikuwa na mifugo pale, alikuwa na mifugo hapa. Hili shamba ndio mamake alikuwa analima. Kuna wafanyakazi walikuwepo, bwanangu alikuwa mfanyakazi wa hapa, analima hilo shamba. Wanalima mboga, wamefuga nguruwe, ng'ombe, kila kitu hapa. Kwa hiyo walikuwa wanavuna, baba akija anashukia kule, anakaa kule, huku mama labda ndo analetwa analala hapa, anarudishwa kule. Kwa hiyo maeneo alikuwa anakaa ni kule akiwa mdogo. Alivyokuwa mkubwa mamake alivyofariki ndio na kisomo, na alikuwa anasoma. Alivyokuwa anasoma mamake akamsomesha, mamake alivyofariki ndo akaendelea na masomo. Alivyomaliza masomo ndo babake akamleta huku, ndo akakaa hapa mpaka mauti ilivyomkuta. Kwa hiyo kule Mianzini hatujui huko nyumba zinaendeleaje, hatujui zinafanyaje. Ndio. Ni mamake mkubwa ambaye alikuwa Nairobi. Nani huyu alikuwa hajawahi kukaa hapa huyu mama. Makao yake alikuwa Nairobi. Kazi alikuwa anafanya Nairobi. Na baba pia alikuwa Nairobi. Kwa hiyo akiwa likizo ndo kama mwezi wa 12 ndo anakuja hapa, anakaa siku mbili anaenda Rombo, siku mbili anarudi Nairobi kikazi. Kwa hiyo alivyostaafu kazi ndio akaja hapa. Ndio. Ndio. Kuna kazi sijajua ni afisa kilimo, sijajua alikuwa anafanya kazi Nairobi. Mke wake ndio alikuwa afisa kilimo hapa mkoani. Mimi sijaelewa kwa kweli. Sijaelewa kwa kweli. Yaani mtoto yani namuheshimu sana. Yaani ananiita mimi kama mama. Alikuwa ananiheshimu kama mama. Hata kapicha kake nako kadogo. Alikuwa mdogo jamani. Namuheshimu sana Bariki, alikuwa ananiheshimu kama mama. Sijajua kwa nini huyu mama anamnyanyasa na baba yake kwa kweli. Hiyo mazingira Bariki aliyoishi sio ya huyo kijana. Amesoma sana, alikuwa ni kijana mwenye kazi nzuri. Lakini basi tu jamani. Basi. Yaani jamani, kwa nini ateseke hivyo? Jamani, jamani wa mama muangalie watoto wenu. Mkae na watoto wenu vizuri jamani. Msije mkasambaza watoto kwa kweli. Hiyo ni kitu na ambacho nawaombeni wa mama na wa baba. Muangalie maisha yenu kweli. Sana, sio maskini. Kuna mtoto mama alifia Ulaya. Mwezi mzima tulikaa hapa. Hamna chai, hamna nini, jumuiya inakuja kila siku inaomba hapa. Hamna chochote walichopata wanajumuiya. Mpaka akaenda mwezi ulivyoisha tuka nani manani alivyomaliza nani ya huko Ulaya, mwili ukaletwa ukashushwa nani Kia airport. Walivyoshusha airport wakapakia mwili wakaenda Rombo kuzika. Na sisi wananchi wa hapa tukatoka tukamsindikiza kwa niaba ya Bariki, tukamsindikiza yule mama Rombo kuzika huyo mtoto wake. Sasa kwa nini huyo amtenge? Alizaliwa pale Mianzini kwa mama yake huko kwenye hizo nyumba anazosema. Kweli alizaliwa pale, hata kaka yake alizaliwa pale na alikulia pale mpaka alikuwa shule ya msingi, ndo mamake alivyokufa ndo naona akaletwa hapa. Ndio. Mamake Bariki na huyu baba ndo walilinunua, sawa, kwa hela za kigeni. Kwa hiyo kwa Abanyani. Kwa hiyo Wabanyani alikuwa anataka hela za kigeni, baba sasa alikuwa huko Kenya, wakachanganya na mama akanunua ili eneo. Huyo ameletwa tu akae hapa angalia, alikuwa Nairobi yeye, hajui mama, hata huyo mama alikuwa hamjui. Hamjui. Mama Adela alijenga, alikuwa amefuga nguruwe, ng'ombe na kuku. Mama yake Bariki. Mama yake hii ilikuwa ya mifugo, alikuwa na ng'ombe wengi sana na nguruwe. Mama yake Bariki na baba yake. Ah, huyo hawezekani huyo. Huyo hatumwezi. Nakwambia tulikuja kwenye msiba wa mtoto wake. Anatuacha tumekaa, anaenda kuingia ndani analala. Kwa hiyo mtu ukija pale unakaa pale unaondoka.
Mwenyekiti unaele kamati. Mwenyekiti unaele kamati.
Mwenyekiti aunde ile kamati. Mwenyekiti aunde ile kamati.